Wa County Assembly, wa mbunge, wa National Assembly, viongozi kutoka serikali kuu, kanisa, the House of Bishops and clergy. Bwana Yesu asifiwe. Kristo ni Bwana, nimeokoka na mimi ni Mwanglikana. Bishop wangu ni Bishop Mashamba, yule ambaye ako pale mbele. Kwa hiyo dakika moja nimepewa, mimi nataka kutoa shukurani kwa Mungu. Niseme ni asante sana kwa Mungu kwa vile sisi watu wa Embu tulipewa president ambaye anatupenda. Kati huo akatupea kiongozi ambaye anapenda watu wa Embu sana sana sana. Number 2, anatupenda na anatusikiza sana. Gavana amesema hapa, president amekuja Embu mara 6. Na kwa hiyo mara 6 kwangu Mbeere South amekuja mara 2. 1/3 of the times he has visited Embu County. Amekuja kwangu. The president akuja hapa kukunywa chai. Kanani atia? Aukaga wira. Unajua wakati nilikuwa nimeketi pale nilikuwa nafikiria. Na wakati Yesu alikuwa anafanya kazi katika hii dunia, hata wakati wa fanya kazi siku ya Sabato. Na president pia anafanya kazi hata siku ya Sabato. Si sasa amekuja kazi? Unajua utasikia watu wakianza kulalamika. Tukitoka hapa wengine wataanza kulalamika. Mwe mukararamika ati nokire kuruta wira muthenya wa Jumapili. Your Excellency, mtindo yako ni ile ile Yesu alikuwa anafanya. Everywhere he went, he used to do good. Na pia wewe pahali unaenda katika hii Kenya na sana sana hapa Embu, you always come to do good. Ukija kwangu Mbeere South unakuja kufanya kazi. Your Excellency the Governor amesema utakuja kusema ile mambo unatufanyia kwa sababu tulikuwa nawe just on Friday. I don't want to preempt, but we are very happy in Mbeere South. Ya maji lazima niseme kwa sababu hata gavana alisema. Umetushikilia kwa mradi ya maji na tumefurahi na tunasema hakuna mwingine ataweka historia katika Mbeere South isipokuwa ni wewe, His Excellency the President. Watu wa Mbeere wako hapa wengine. Watu wa Embu, saidia watu wa Mbeere kupiga makofi. Asante sana. Nataka kumalizia nikisema hivi, gavana. Umesema hii institution ilikuwa imeenda chini. Na tukajua ilikuwa inaenda chini. Sisi watu wa Mbeere South, sana sana my office, we sponsored students specifically to this place. Na tukasema hata wale wanafunzi walikuwa wanaenda kusomea nje, wakitaka kusomea Kigari tutawapea bursary. And we sponsored students, tukatoa student kutoka other institutions wakakuja hapa. And even right now as I stand here, I have got about 150 students I'm sponsoring in Kigari. We have to make our institutions stand. Sisi tutaendelea kuleta wanafunzi hapa Kigari, na mimi namshukuru mwalimu mkuu wa hapa admissions huwa anafanyia CDF Kiritiri. Alitupea hiyo nafasi, wale wamequalify wanakuja hapa, tunawafanyia admissions, tunawasponsor na wanakuja kusomea hapa. Your Excellency, wacha nitoe shukurani tena sana sana kwako kwa kukuja Embu County. Najua ulituahidi August unakuja, na mimi nakualika Mbeere South ukuje tuendelee na kazi. Asante sana na Bwana akubariki. Na huko Mbeere South tunasema 2027 ni express. Huko hakuna kupingwa, tumekubali wewe ndio rais wetu. 2027 hakuna mtu ataongea sauti nyingine, ni kusema ni Ruto, ni Ruto 10 bila kupingwa. Asante sana.
Thank you. Asante sana Mheshimiwa. May I call upon Mheshimiwa Muchangi Karemba, MP Runyenjes, akuje aongee na wananchi. Karibu.